Unaitwa nani?
Naitwa Helen.
Unaitwa Helen. Umeolewa?
Hapana.
Married.
Unaona hili tunda?
See this fruit?
Unaijua?
Do you know it?
Ndio.
Hii tunda ni tamu. Kuna mtu amekuchukulia tunda kama hili.
Fruit is,
Sasa hivi ninavyoongea nakula hivi.
as I speak right now, he's eating like that.
Unaelewa?
You understand me?
Ndio, nakuelewa.
Helen,
Ndio.
Ellen, married.
sio kwamba hujaolewa. Kuna jamaa alikupenda, mkakaa pamoja, eh?
Ndio.
Hauna mtoto?
Nao.
Babake yuko wapi?
Aliondoka.
Aliondoka, hajaondoka, anafanya hivi.
He did not go. He's just eating the fruit.
Kweli?
Truly.
Hajaondoka ni hivi. Kuna mwanamke anafanya?
There's a woman.
Wewe si unamuona pilipili manga?
Ni kweli.
Eh?
Ni kweli.
Sasa hivi wewe unasikia pilipili manga eh? Hii maisha bana, ukiona vitu haviendi, wanaume hawaeleweki, loga. Unajua alichomfanyia?
Do you know what he did?
Alimpa pilipili manga, akamwachia uchungu. Alafu yeye akachukua nini?
He left him bitterness and took an apple, chopping up.
Epo. Nimetoka kuloga.
Right here.
Hey, kama mwanamke anasema yule ni pilipili manga, sipendi hata.
A man is saying, I don't love him. Oh, it's bad.
We, ni epo.
You
Hata wewe mwenyewe si ulikuwa unakula hivi.
yourself was eating like that.
Mama yake anakuambia mwanangu kuwa mwangalifu. Ah, mama achana mimi bana.
Your mom was,
Mwanangu achana mwanaume hajakulipia mahari. Ah, ah. Tutajuana huko mbele. Mama yuko wapi?
where's your mom?
Yule pale.
Yuko wapi?
Where's your mom?
Mama yake? Njoo. Mama.
From evil, mama.
Unakumbuka ulichokuwa unamwambiaga?
Ndiyo baba.
Do you remember what you used to tell?
Akasemaje?
Akasema achana na mimi.
Naitwa Prophet Jackson Ibrahim.
Jack. Oh, yes.
OG.
Miaka mingapi imepita?
Years have passed.
Miaka mingi baba, kama miaka 10.
Ni miaka 10.
Ndio,
10 years ago.
Eh?
ndio.
Eh. Na mama alichokuwa anachukia, alikuwa anamwona mwanaume ni wa dini nyingine.
And what the mother was religion.
Ni kweli.
Lakini alikuwa hana amani naye, sio swala tu la dini.
Alikuwa anawakutafuta.
Wewe ukasema mama nimeshakuwa. Yaani umekuwa kuliko mama aliyekunyonyesha.
And he said, Mama, I've grown up. Now you're grown up than the mother
Ni kweli baba.
Mwanangu nikwambie kitu. Huyu jamaa sio pilipili. Sawa eh?
with black pepper.
Ndio.
Kwa sababu kwanza si unayo cha kwake. Kuna kitu Yesu anataka kurudishia.
Because first you have your children. There is something Jesus
Uko tayari?
Ndio.
rushing.
Sasa mama nisikilize. Huyu
Now, Mama,
Sawa baba.
mtoto nataka umsamehe hapa kwa sababu maneno yako
I want you to
Ndio.
ni kigezo cha kwanza ambacho kimeleta pilipili manga, na pilipili manga huwa sio tamu.
forgive her here because you that has brought black pepper, and black pepper is not sweet.
Ni kweli baba.
Mama ameongea maneno magumu sana juu yake.
She has right now use
Na sasa haya maneno ndiyo yamekurudi. Yametumika kama nini?
Kigezo.
Mwanamke anayekula epo. Sasa nataka umsamehe sasa hivi mbele ya madhabahu.
you to forgive her before the altar.
Mpeleke pale mwambie mwanangu nakusamehe kuanzia leo pokea nyota ya uso.
Send her there and tell her, I forgive you from receive the star
Sawa.
Peleke basi hapo mbele.
of your forehead. Send her.
Pige Bwana Yesu makofi kwa ajili yao.
Glory to Jesus.
Can you clap for Jesus?
Amesemaje?
Amenisamehe.
Amekusamehe kwa moyo wake wote. Basi nenda kaolewe. Mama, umemsamehe?
Mama, have you forgiven?
Ndio baba, nimemsamehe.
Kabisa kabisa kabisa.
Totally, totally.
Nimemsamehe.
Haya, mpe hapo.
Ongeza makofi kwa Yesu.